Yes, karibu. Hii ni ICT Concept. Karibu sana kwenye channel hii ya kwangu Awadh Chilunda. Hapa tutafundisha ICT Concept kwa lugha rahisi ya Kiswahili. Kama wewe ni beginner au intermediate trader au hata umekuwa kwenye market kwa muda lakini unapata hasara au huelewi price action vizuri, basi hii ni series muhimu sana kwako ndugu yangu. Of course tunaanza na misingi ya ICT ili tuelewe ICT. Kirefu chake ni Inner Circle Trader, ambayo ni strategy inayotumika kuelewa namna smart money wanavyoendesha market. Yeah. Leo tutazungumzia kwa undani kabisa kuhusu ICT ni nini, kwa nini ni tofauti na strategy nyingine, na jinsi unavyoweza kuanza kuitumia kwenye trading yako. Yaani kama wewe ni kwanza unasikia neno ICT, ya twende na mimi. ICT ni nini? Sasa ICT inamaanisha Inner Circle Trader. Ni mfumo wa kufundisha forex trading uliotengenezwa na Mr. Michael J. Hanson. Huyu jamaa alikuwa ana trade kwa mujibu wake banks kubwa, na alikuja kufundisha jinsi institution wanavyotumia liquidity, order block na manipulation kupata pesa. Okay, tofauti na strategy nyingi ambazo zinatumia indicator kama RSI, MACD au moving average, ICT inatumia pure price action. Yaani unajifunza kusoma chati kwa macho ya smart money. Yaani pure price action. Yaani unatumia macho kuisoma ile smart money. Na ni nzuri of course, kuna baadhi ya vitu utakuja kuviona pale utapojifunza mbele kwenye hizi series zangu za ICT, utakuja kuniambia ICT ni kitu fulani kizuri sana. Vitu unapaswa kujifunza kwenye ICT. Cha kwanza kabisa ni liquidity. Wapi retail traders wameweka stop loss zao? Cha pili ni order blocks, maeneo ambayo institutions waliingia sokoni. Eneo la tatu ni fair value gap, imbalance kwenye price movement. Na kingine cha mwisho kabisa cha nne ni market structure, Namna price inavyovunja zile highs na lows, zinavyo break ile market, nani, break of market structure au change of character. Nadhani hizi ni terminology ambazo unaweza kuona ni ngumu kwa kipindi hiki, lakini ni terminology ambazo tutakwenda kuzikuta na kuziongelea kwa kipindi kirefu sana, na namna ya kuzielewa kila siku tutapokuwa tunazifundisha, na utaweza kuzielewa kwa uwepesi zaidi, kwa sababu hazina mambo mengi, ni rahisi. Trust me. Kwa nini ICT ni muhimu? Yeah, hiki ni kipengele muhimu sana ni kuelewa. Sababu kubwa traders wanashindwa ni kwa sababu wanafuata market kama wanyama wasio na dira. ICT inafundisha kuona intention ya market. Kwa mfano, mara nyingi market inapanda ili ije ishuke, lakini watu wengi huingia wakidhani ni bullish movement. Yeah. Hii ni concept ambayo watu wengi wanayo, eh? Yaani wanakuwa na ile hali kwamba market inapopanda, wao nao wanapanda, lakini ukweli ni kwamba market inapopanda basi jua inataka kushuka. Yeah. Okay, sasa ICT inatufundisha kuona kwanza kabisa wapi market inaenda kuchukua liquidity. Yeah. ICT inatufundisha kuona wapi institution wanaingia sokoni. ICT inatufundisha kuona wapi kuna manipulation before real move. Yeah. Hii inakufanya uwe na entries zenye precision na risk management bora kabisa, kwa sababu unaelewa wapi trade yako ina invalidation. Kwa hivi ambavyo ICT inatufundisha kuona ni muhimu kuvizingatia. Yeah. Sasa Kuna misingi ya ICT. Kabla hujaanza kutumia ICT kwenye real account, kuna misingi muhimu unatakiwa kuelewa. Let's go through them step by step. A, market structure. Kwanza kabisa kuna kitu kinaitwa break of structure, change of character. Hii inakusaidia kuelewa kama market iko bullish au bearish. Kwa mfano, kama price inavunja highs na kufanya higher high, higher lows, hiyo ni bullish market. Hii ni misingi ya ICT. B ni liquidity, external liquidity vile, alafu kuna pia na internal liquidity. ICT inasema market haipandi mpaka ichukue pesa ya watu, maanake kwenye zile stop loss. Yeah. C tuna order blocks. Order blocks ni candle ya mwisho kabla ya impulsive move. Hii tunaelewa. Kwa hiyo kwenye misingi ya ICT vitu muhimu ambavyo pia tunaweza baadaye kuviongelea kwa undani ni hivi: market structure, liquidity, order block na pia ya ziada ni fair value gap. Hii ni eneo, sorry, hii ni eneo ambalo price iliondoka haraka bila kujaza imbalance. Hizi ndizo zone nzuri za kuingia trade kwa sababu market mara nyingi hurudi kuijaza hili eneo. Kwa hiyo hii ndo misingi muhimu ya kuzingatia kwenye ICT concept. Tutakuja kujifunza of course hivi vitu na tuwe pamoja kwenye hizi series. Kwa wale ambao hawajui kabisa, ni rahisi watakuwa wanajipatia knowledge fulani simple bila tatizo lolote. Kwa hiyo mimi ni recommend kitu kimoja, lazima tujifunze na tufanye mazoezi. Mfano wa real chart. Yeah, hebu tuangalie huu mfano. Market inafanya change of character. CHOCH ni change of character. Impulsive move inatokea. Tumeona fair value gap imebaki na order block imejitengeneza au imetengenezwa. Yeah. Kwa mfano unavyouona ni very simple. Price imechange character, imetengeneza impulse move na price pia imetengeneza order block pamoja na fair value. Huu ni mfano wa real chart, yani ni chart ambayo inaonyesha kile ambacho tutaenda kukifanyia mazoezi mara kwa mara. Hapo tuna fair value gap, tuna order block, tuna change of character. Unavyoiona kwa picha, price ilitengeneza, yani price inajitengeneza yenyewe hivi vitu ambavyo tunavisoma, so kwamba labda tunaviweka, hapana, inajitengeneza yenyewe. Market inafanya change of character, inatengeneza impulsive move, pia tunaiona fair value gap na pamoja na order block kama ulivyoiona hiyo chati hapo. Ni mfano mmoja mzuri sana. Kwa leo ndugu zangu, vitu ambavyo tumejifunza kwenye video yetu ni ICT ni nini, ni kitu muhimu. Kwa nini ni powerful? Hivi vitu ni vya kuzingatia. Misingi yake, mfano structure, liquidity, order block na fair value, nadhani tumejifunza. Na mfano mmoja kwenye chati. Hii video imeelezea pia mfano. Next video tutaanza na market structure kwa kina, break of structure na change of character, kwa sababu bila hiyo huwezi kuelewa direction ya soko. Kwa hiyo kaa mkao wa kula kwa video inayofuata ambayo nitazungumzia hivi vitu, break of structure, change of character, ili tujue namna direction ya price inavyokuwa. Kama umejifunza kitu leo, make sure una subscribe na kulike na kushare hii video. Hii ni series ya bure kabisa ambayo inakufundisha trading kwa njia sahihi na nyepesi zaidi. Tutaonana kwenye video inayofuata ambapo tutaongelea market structure kama nilivyosema, foundation kwa kila foundation ya kila setup ya ICT. Thank you for watching na kumbuka usiwe retail trader, jifunze kufikiri kama smart money. It's me Awadh Chilunda, asanteni, karibuni sana. Bye.